Katibu wa Idara ya Uhamasishaji na Chipukizi UVCCM Taifa, Jessica Mshama amewataka wanafunzi wa kike kwenye shule na vyuo kuweka nguvu kwenye masomo na kujiepusha na masuala yatakayofanya wapate matatizo ya afya ya akili, ikiwemo masuala ya kimapenzi yanayopelekea kupata wivu wa kimapenzi. Jessica amesema hayo kwenye kongamano la Binti na Dr. Samia lililofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Binti na afya ya akili. Ukiangalia takwimu, sio tu wanaume wanaoongoza kwa kujinyonga, lakini kuna mabinti ambao wanaongoza kwa kuwa depression na kuwa na depression, msongo wa mawazo. Shida ni nini, mabinti wenzangu? Kwani tuna haraka ya nini? Kuna mtu ambaye anatukimbiza? Unamkuta mtu yuko depressed. I broke up with my boyfriend. Yaani umeletwa shuleni usome, upate maarifa, ujipambanue wewe ni nani. Leo hii wazazi wako wanasikia eti umekunywa sumu, wengine mnajichoma. Ni nguvu kazi ya taifa tunaipoteza, sio sahihi. Tuna walezi wetu wazuri, tuna mama zetu viongozi wa UWT. Hawa ndo wanaotushape sisi. Wapigeni simu, zungumza nao, wamepitia katika haya maisha, hauwezi kumdanganya chochote. Kwa hiyo tuache mambo ya depression. Na nikwambie kitu, ukiwa mtu wa kuwa depressed hautasonga mbele. Msongo wa mawazo, yaani kile kitu ambacho unahitajika kukifanya leo utakifanya baada ya miaka miwili, kwa sababu utasema I'm not ready. Lakini unapoteza muda. Alafu depression pia, msongo wa mawazo unakufanya hata usiwe mwanafunzi darasani mwenye uwezo. Yaani inakufanya ni wewe